Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu ambaye unatufuatilia kwa sasa kwa kututizama na kutusikiliza. Ni muda wa ushuhuda ambapo nipo na mama hapa. Yeye atajitambulisha anaitwa nani, ametokea wapi na Mungu ameweza kumtendea nini katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mroe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Salama kabisa.
Ehe, unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Sara Mwagama, nimetokea Majengo.
Aha, umetokea Majengo Makambako hapa.
Amina.
Mimi ni mwenye changamoto ya ndoa ya miaka 15.
Miaka 15 na changamoto ya ndoa.
Ndio.
Nini umetendewa mamangu sasa?
Amina, anachopenda kumshuhudia Mungu alichonitendea ni kwamba mimi nilikuja hapa Foward in Faith tarehe 21 mwezi wa 4. Ni ndani ya miaka 15 tulikuwa tumetengana na mume wangu. Kwa hiyo tulikuwa hatuna amani kabisa, tulikuwa na migogoro mizito sana. Muda mwingi ilikuwa ni ugomvi, tulikuwa hatupatani kabisa. Baada ya kukanyaga mahali hapa Foward in Faith hiyo mwezi wa 4 tarehe 21 nikakanyaga mahali hapa, nikarudi nyumbani. Siku ya tarehe 24 Jumanne ilikuwa ni saa 10 usiku.
Siku ya pili mume wangu alinipigia simu, aliniambia mke wangu sijakutelekeza.
Na kama unaona kama nimekutelekeza basi ni mambo fulani mimi yalikuwa yamenitinga, ila mimi sijakutelekeza.
Ndio, kasimu kama tumaini ukapata.
Called me and said he has not left you.
Nikaongea naye vizuri kabisa kwa furaha, na haijawahi tokea katika changamoto niliyokuwa napitia sisi kuongea vizuri vile. Akaongea na mimi kama masaa mawili. Nikasema asante Mungu. Kwa hiyo baada ya hapo nimekaa mpaka mwezi wa 7 tarehe 10 nikawa nimerudi nyumbani kwa ajili ya kuvuna, pia kwa ajili ya matengenezo pia. Kwa kweli nimerudi nyumbani kule kwetu Ludewa. Nimekaa naye kwa amani kabisa, hajawahi tokea ile migogoro ambayo tulikuwa tunagombana.
To go and harvest.
Kwa hiyo namshukuru Mungu ndoa yangu imerudi pamoja na fidia.
And I thank God my marriage is back.
Unasemaje?
Namshukuru Mungu ndoa yangu imerudi pamoja na fidia.
I thank God my marriage is back together with somebody.
Kwa hiyo hivi bwana wako uko naye?
You are together with the husband.
Ndo, yani ndoa ya bwana wako uko nayo?
Ninayo.
Sasa hivi safi?
Are you together?
Safi.
Safi kabisa. Hebu mpigie Yesu makofi.
Jesus.
Kitu kimetokea. Kitu kimetokea.
Amen.
Ndoa na fidia imerejea.
Sema wote walioibiwa.
Wote walioibiwa.
Wote walioibiwa.
Wote walioibiwa.
Tunasema wanarudishwa.
Tunasema wanarudishwa.
Tunasema wanarudishwa.
Tunasema wanarudishwa.
Wake walioibiwa.
Wapo walioibiwa.
Waume walioibiwa.
Those who've been
Watoto walioibiwa.
Watoto walioibiwa.
Njoo! Njoo!
Na ninapenda kumshuhudia Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, kwa sababu kuna Jumapili alisema kwamba vilivyopotea vidai virudi pamoja na fidia. Kwa kweli mume wangu amerudi pamoja na fidia.
Fidia tena, fidia gani? Maana miaka 15 hakuonekana, halafu tena arudi na fidia. Fidia gani?
Ninachosemea kwamba amerudi na fidia kwa sababu nilivyokuwa naachana naye.
Na alikuwa anamiliki pikipiki.
Ehe.
Saa hizi amerudi akiwa anamiliki gari la milioni 150.
A motorcycle.
Fidia hiyo. Muujiza mkubwa. Njoo imerejea na fidia.
Sema huruma.
Hata hawezi kumiliki.
Sema njoo.
Fidia imerejea.
Amen.
Hongera sana.
Amina. Alafu watoto wangu, mtoto wa kwanza ni nesi. Mtoto wangu wa pili akiwa amesoma amemaliza chuo mwaka huu. Mtoto wangu wa tatu akiwa anamaliza form 4. Kwa hiyo watoto wangu wote wamerudi wakiwa wasomi. Mume wangu amerudi akiwa tajiri. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ndoa yangu imerudi pamoja na fidia. Vilivyopotea vyote vimerudi. Na maana na maumivu yangu yote niliyoteseka miaka 15 yameisha. Kwa hiyo sasa nimekuwa mtu wa kuandika ine na kurelax.
Aise, ni mtu wa kuandika?
Ine na kurelax.
Aha, kwa hiyo ni una relax saizi, ni raha.
Ni raha tu mimi saizi, kumebaki saizi kutandika mkeka nile nishibe.
Hongera kwa amani, hongera kwa furaha, hongera kwa mafanikio.
Amina.
Okay. Na lakini baba alikwambia kwamba huko alikokuwa alikuwa anafanya nini labda, na alikuwa anakutana na changamoto gani, sababu?
Baba yeye ni kwamba changamoto yake mpaka tunaachana ilikuwa ni uzinzi, alikuwa mzinzi kupita maelezo. Lakini cha msingi ni kumwombea tu kwa Mungu. Mimi ninachojali mume wangu amerudi.
Kwanza Mungu ameweza kumfungua kwa kurudi. Amani kuirudisha.
Amemfungua ameirudisha amani. Katika kuirudisha hiyo amani najua sasa na huo uzinzi ataacha.
Amina.
Amina.
Okay. Una neno gani la kumwambia huyu msikilizaji, mtazamaji ambaye anakufuatilia kwa sasa? Huenda ikae naye ndoa yake labda ni miaka 20 au zaidi ya 20, haelewi kama itarudi tena au ataendelea kwenye ndoa au aangalie maisha mengine. Haelewi nini afanye.
Kwa kweli mimi ninapenda kusema, yani yeyote anayesumbuka na maisha ya ndoa, hata iwe miaka 30, miaka mingapi, mimi Mungu aliyonitendea hapa kwa Anthony Mkane ni makubwa sana. Kwa sababu mume wangu mimi ilikuwa ni changamoto hadi serikali yenyewe inamuogopa, ni bounce aliyepitiliza, ni jeuri aliyepitiliza. Mimi nimepita makanisa yote mpaka nilikuwa mtumishi wa Mungu hadi kanisa hapa nilipo niliachana na kanisa baada ya kuonekana na changamoto kama hii haiishi. Lakini walikuwa watumishi wa Mungu wote niseme walishindwa, wadai kwamba nifanye maamuzi ya kutafuta mwanaume mwingine niolewe. Lakini moyo wangu ulikuwa haujalizika kabisa. Yaani nilikuwa sibarikiwi kupata mwanaume mwingine nikaolewa naye. Lakini hapa Foward in Faith nilivyokanyaga ndani ya siku moja tu mume wangu siku ya pili alipiga simu. Kwa hiyo sasa yeyote anayepitia changamoto, mimi najua mahali hapa hakuna jambo lisilowezekana. Kwa hiyo mambo yote yanawezekana, hata yawe magumu kiasi gani. Mahali hapa kwa kweli yanawezekana. Kwa hiyo ninamshauri yeyote ile anayepitia changamoto ya ndoa kama niliyopitia mimi, ninaomba aje mahali hapa. Mimi nimepitia mambo magumu sana. Yaani nimepitia mambo magumu kiasi kwamba hata saizi ninavyoshuhudia siamini kama mume wangu amerudi, na mume wangu amerudi akiwa tajiri, na wanaume matajiri unawafahamu kwamba asingeweza kurudi kwangu. Ina maana angeendelea kusonga huko mbele kutafuta wengine na mambo mengine.
Endelea na mambo mengine.
Lakini kwa kweli ninaomba mahali hapa wafike, wasikilize maneno ya watu, fika kanyaga. Kwa sababu mimi nilivyofanya maamuzi ya kuja mahali hapa, ni kweli watu walikuwa wanaongea, hata wachungaji wangu walikuwa wanaongea kwamba Mkane ni tapeli. Lakini mimi siku hiyo moyo wangu niliamua nikasema hivi, huyo Mkane kama ni tapeli, nataka nikauone utapeli wake. Mimi ninachohitaji ni uponyaji, ni amani. Mbona sipati amani? Kama nitapata imani kupitia huo utapeli, sijui kupitia huo Freemason, mimi ninachohitaji nikakanyage pale nipate amani. Kwa hiyo toka na kanyapa toka mwezi wa 4 nimepata amani, nimepata furaha pamoja na familia yangu. Hatugombani tena na mume wangu, hakuna changamoto yoyote nayopitia saa hizi. Tunaishi kwa amani vizuri kabisa.
Aisee, watutishe kidogo pale ambapo wamesema nimepitia changamoto nyingi, magumu mengi, lakini huyu anayekusikiliza naye huenda ikawa ukimwambia ni changamoto gani, anajua kumbe unaweza ukapitia hiki na hiki na ukaja Mungu akakukomboa. Vitu gani hivyo ambavyo ulikutana navyo ndugu yangu?
Yaani changamoto ambayo nilikuwa napitia mimi wakati nimeachana na mume wangu, changamoto ambayo nimepitia sana ni kwa ajili ya familia. Yaani watoto wale walikuwa hawatengamani. Ina maana naweza kawepo kwa baba, nahitaji kuwa na mama. Haya, shuleni kwenyewe huko sasa sisi hatupatani. Ina maana sasa nilikuwa nimefika mahala watoto wale wanazuiliwa hata kwangu wasije. Ina maana sasa mtoto anaweza kawa anasoma huko Dar es Salaam, anamwambia, anampakia gari la moja kwa moja apitage aendage Dar es Salaam. Na mtoto anapofika shuleni kule anakuwa hana amani. Kwa hiyo watoto wangu shuleni walikuwa wanapata matatizo sana. Na wakipata matatizo muda mwingine alikuwa anawazila. Akiwazila unakuwa mzigo wangu, nahangaika nao, nahangaika nao, baadaye anajirudisha tena na wachukua naendelea kuwasomesha. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni changamoto kwangu. Nilikuwa siishi kwa amani kabisa. Yani amani kwangu ilikuwa haipo kupitia hii familia. Yani amani ilikuwa haipo kabisa. Watoto ilikuwa mara wakazimie shuleni, mara sijui iweje. Lakini toka tunatengeneza mimi na yeye amani, changamoto zile za watoto zote zimeisha, hakuna mtoto anayeumwa wala kuzimia wala nini.
Kwa saizi ni furu furaha.
Ni furu furaha, tunamfurahia Mungu pia watoto wangu wana furaha, maana wanajua sasa baba na mama wanapatana, wapo kitu kimoja.
Okay. Mimi nikushukuru sana, ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Amina.
Asante sana.